Kuwauliza wajumbe, tunapokea? Basi kama tunapokea ni jambo zuri. Sasa siku ya kupitia kabrasha hili kuhusu masuala ya barabara, tunaomba sana tujikite, tuiangalie taratibu zote au miongozo yote walioiweka, kila mtu ajitazame na itazame Rorya kwamba tunaweza tukafanyaje. Kwa hiyo nitashukuru sana tukichangia kwa hekima na busara. Tunajua hali ya mabarabara yetu sio rafiki, kuna sehemu zingine kupitika kumekuwa vigumu, lakini hii ni nafasi ambayo iliyoko hapa ya kuweza kuangalia huu mkate uliopo ili tuweze kufanya kile kinachotakiwa. Tunashukuru sana Rais wetu Mama Samia anapotukumbuka katika miundombinu. Mkono wake umekuwa mkono imara sana kutuimarisha Rorya katika miundombinu. Kwa hiyo ni vyema sana tuone na sisi tumuunge mkono katika kazi hizi anapotusupport, na sisi ni lazima tusimamie supporting ile tunayopewa, tuifanyie malengo mazuri yanayoleta sifa na yanayoleta maendeleo kwa Rorya. Tusipitie tu kesho na kesho kutwa tunatukana kwamba hatukusimamia majukumu yetu vizuri. Tuangalie mabarabara yetu, na niwaombe sana, tunapokuwa mabarabara yanatengenezwa, wewe diwani lazima ukague, upitie, uangalie, na ni vyema uangalie mkataba wa yule mkandarasi, na ni vizuri sana muhusika wa masuala haya, kabla barabara lijaanza kulimwa mara popote, diwani akabidhiwe kopi ya mkandarasi, tuone mmekubaliana nini na nini. Mara nyingi mkandarasi anaingia kazini, anaanza kazi, hatuna kopi yoyote, na tunapokwenda kumuuliza anasema nendeni muulize aliyenikabidhi kazi. Inakuwepo chenga, injinia anakuwa na chenga, mkandarasi anakuwa na chenga, matokeo barabara linatengenezwa chini ya kiwango.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wakala wa Barabara za Mjini na Vijijini TARURA katika Halmashauri ya Wilaya ya Rorya imepanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 7 milioni 198 laki 670 elfu kwa ajili ya matengenezo ya barabara, ujenzi wa madaraja, ujenzi wa makaravati na mitaro ya maji ya mvua. Mchanganuo wa fedha hizi ni kama ifuatavyo. Chanzo cha kwanza cha fedha tunategemea kuwa ni fedha ambazo zinatoka mfuko wa barabara kwa ajili ya kufanya matengenezo ya barabara, yani maintenance under road fund. Bajeti ya ukarabati wa barabara na usimamizi ni shilingi milioni 680 laki 670 elfu. Bajeti kutoka mfuko wa barabara, yani development budget, tunakisia kutumia shilingi bilioni 5. Fedha za maendeleo ya nyongeza ya bajeti kwa kila jimbo shilingi milioni 500, na fedha za maendeleo kutoka tozo ya mafuta yani fuel levy ni shilingi bilioni 1.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi nachukua nafasi hii kuwapongeza sana watu wa TARURA kwa mradi unaoendelea kata ya Rorya, ujenzi wa daraja la Sakawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwenye bajeti hii nimeumia sana. Hii bajeti haikunipendeza hata kidogo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ya Ratia Kirongwe. Barabara hii wananchi walishawahi kuandamana, akaja DC akamwita meneja wa TARURA akamwagiza na akamwelekeza kwamba barabara hii ifanyiwe kazi. Alipokuja alisema kwamba barabara hii haikutengewa bajeti, lakini bajeti ijayo itatengewa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti hii Hakuna barabara hii haijawekwa kwenye bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wetu wakubwa tunawaheshimu sana, tunaheshimu sana kauli zao, na hasa wanapokuwa wanazungumza na wananchi, wananchi wanakuwa na imani kwamba tumeongea na DC, barabara hii itatekelezwa. Sasa barabara inapokosa kuwekwa kwenye bajeti inakuwa ni kero kubwa sana, na hii inapelekea hata viongozi wetu wakubwa, wananchi hawatakuwa na heshima kwa wananchi, kwa sababu siku nyingine akienda pale hatawaambia nini wananchi.
Barabara zinazojengwa, shida ni usimamizi wa namna mkandarasi anavyokamilisha zile barabara na kuondoka. Kwa hiyo uchukue ushauri wa diwani mmoja alisema hapa, mkishirikisha viongozi wa kata na madiwani na viongozi wa vijiji watakusaidia kusimamia. Yaani ukimwambia kipindi unaenda kabla mkandarasi hajaanza, kwa nini usiitishe mkutano hata mheshimiwa diwani, hata kama sio mkutano, itisha kikao cha diwani, mwenyekiti wa kijiji, watendaji, na of course ndio utaratibu unavyotaka. Waambie ile barabara mkataba wake ukoje. Kwa barabara hii inachongwa, ndugu zangu, inawekewa moram, inatakiwa ina mifereji, inatakiwa ina kitu fulani. Ndivyo mkataba unavyosema. Mimi nina majukumu mengi, ninasimamia wilaya. Kwa hiyo naomba mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani, mtendaji, haya yanayosemwa ndiyo yanayotakiwa kusimamiwa. Ni kazi ndogo sana. Ukifanya hivyo, maana yake unakuwa umetengeneza mahusiano mazuri na utapata kile ambacho wengi madiwani wamekizungumza hapa.
Naitwa Godfrey Dalmas, diwani wa kata Nyathorogo. Nadhani mmeona mjadala wetu ulivyokuwa mgumu, lakini mwisho wa siku tumepitisha bajeti ya TARURA. Kwenye kata Nyathorogo kimsingi tulikuwa na changamoto na milioni 400 ambayo tulipewa na serikali, hizo fedha hazikutumika, lakini nimepata majibu kutoka TARURA kwamba wamezibadilisha, lakini bado wametupangia fedha kwa mwaka ujao ambao ni kipaumbele namba 1, bilioni 1 kwa ajili ya daraja la mto Nyathorogo. Kwa kimsingi mimi kama diwani ninawashukuru TARURA, lakini nachoomba kweli hii daraja ikatekelezwe. Isipotekelezwa, wananchi wa Nyathorogo hawatonielewa kwa sababu walishapewa milioni 400 ambazo hazijatumika na zikabadilishiwa matumizi kwenda kwenye kata ya Koria, ambayo ilikuwa ni makosa makubwa. Na nadhani mmeona nilivyokuwa nimesimamia na kukataa, na nimepata majibu kwa kina kutoka TARURA. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tuhakikishe tu kwamba zile fedha za serikali zinapokuja ziende kwenye matumizi katika sehemu iliyokusudiwa.
Kwa majina naitwa Ernest Marwa Sama, diwani wa kata ya Nyabrongo, wilaya ya Rorya. Kwa bajeti hii ya TARURA mimi naona kwamba imetenda haki kwa vijiji vyote na kata zote, kwa sababu kila kata imeguswa kwa barabara, ama kama si kwa barabara basi kwa daraja. Kwa mfano kwenye kata yangu ya Nyabrongo nimeguswa kwenye daraja kubwa la muhimu linalotarajiwa kujengwa kwenye Mto Mori kwenye barabara ya Chereche Masara. Daraja hili ni muhimu sana kiuchumi kwenye kata yangu ya Nyabrongo, kata ya Rabuor, kata ya Kisumwa, kwa sababu uhitaji wake ni muhimu sana kwa wakati wa sasa, kwani kuna wafanyabiashara wengi wanaotegemea kupita kwenye daraja hili kwenda kufanya biashara maeneo yote ya tarafa ya Nyancha na maeneo mengine yote ya wilaya ya Rorya.
Majina naitwa William Nestori Maro, katekista kata, diwani kata ya Komunge. Kwa kweli bajeti iliyotolewa ni nzuri na imegusa karibu kila maeneo, na kiujumla TARURA tunaisifu, imefanya kazi tofauti na miaka mingine, isipokuwa katika barabara kwenye kata yangu, hasa barabara aliyofungua mheshimiwa mbunge ya kutoka Mbatamu mpaka Kinesi, ambayo pia imefungua kurasa na fursa ya kuweza kufika kituo cha afya kwa karibu sana na kwa upesi sana. Ile barabara mara nyingi imekuwa ikiwekwa kwenye bajeti lakini haitekelezwi. Sasa niombe sana kwa namna ya pekee kipindi hiki itekelezwe kwa kuwekewa makarabati pamoja na mitaro, kwa sababu imeenda kufa kwa sababu ya kutengenezwa.
Kwa majina naitwa Helen Ezekiel Magige kutoka tarafa Girango. Kwenye bajeti yetu ya leo ya kupitisha bajeti ya TARURA imefanyika vizuri, lakini mimi nasikitika kata ya Korio ambayo ni ina muungano ya vijiji vingi haikuweza kupitishiwa hata barabara moja. Nimesikitika kwa hilo, na kuna sehemu korofi nyingi. Kwa mfano barabara ya kutoka Mang'ore kuja Utegi haijatengewa bajeti na ni korofi na imekatika.
Na pale ndipo wakulima wengi wanavyoleta vyakula soko la Utegi, na ndio tegemeo letu. Kwa kweli haikunipendeza kwa bajeti iliyopitishwa leo.